Serikali imetoa wito kwa wafanyikazi na wa vyuo vikuu vya umma waliogoma kukubali kurejea kwenye meza ya mazungumzo ili kutatua mzozo wa maslahi yao uliopo. Katibu Mkuu wa Idara ya Elimu ya Juu na Utafiti Beatrice Inyangala alisema kuwa serikali inadhamiria kuwapa wafanyakazi wa vyuo vikuu masharti mazuri ya kazi ili kuwaruhusu kutoa huduma zao katika mazingira mazuri ya kufanyia kazi. Inyangala aidha aliyazungumza haya alipoongoza hafla ya kufuzu katika Chuo Kikuu cha Embu. Sikiza.
You have been at the heart.
The government is determined to offer university staff good terms of service that can allow them to dispense their services in a comfortable working environment, because our universities play a very critical role of developing the manpower that we require to achieve our development aspirations. It is on the basis of this that I urge the teaching and non-teaching staff of all our public universities to agree to return to the negotiating table and discuss with us the most practical and reasonable way of resolving the prevailing standoff.